Ni siku nyingine ambayo natamani kuzungumza na vijana, lakini kwa majina yangu naitwa Simon John, ni mkurugenzi wa Youth Redemption Organization. Ni shirika ambalo linapatikana ndani ya mkoa wa Katavi. Tunafanya kazi nchi nzima, tunafanya mambo yanayodili na vijana, na katika engwa kubwa ni ishu ya elimu ambayo ni skills, kuwajengea vijana uwezo wa kusema wao kama wao, tukiamini katika taifa letu ajira ni chache, lakini wanaomaliza vyuo ni wengi. Kwa hiyo tunajengea uwezo wa kusema wao kama wao bila kujali mazingira wanayokutana nayo. Niko hapa leo kwa sababu moja tu. Kwanza kuwaasa vijana, huu ni mwaka kabisa wa kwanza ambao ndio umeanza Januari, na leo tuko Januari tarehe 14 siku ya leo, siku 13, siku ya kwanza ya siku ya wiki, kama wiki mbili zimefika sasa. Ninachokuzungumza na vijana kwa maana ya kuwahasa au kuwakumbusha kile ambacho wanapaswa kukifanya katika maisha yao. Kwanza tuamini mwaka umeanza na tunamshukuru Mungu tumeuona mwaka mpya 2025 Januari kabisa hii. Nataka kutoa picha kidogo tu na vijana ambao wananisikiliza wananitazama kwamba mwanzo wa mwaka ndipo kutengeneza bajeti. Maisha yako yanatengenezwa mwanzoni kabisa. Hakuna namna yoyote unaweza kutengeneza mwaka wako pasipo kuanza mwezi wa kwanza. Huu mwezi ndio unatakiwa utengeneze picha ya maisha yako, utengeneze jedwali ya mipango yako. Hautotengeneza picha ya mwaka wako mwezi wa sita, wala hutotengeneza malengo yako mwezi wa saba. Mwezi huu wa kwanza ndio kutengeneza msingi wako wa kusaidia kwamba mwezi wa sita ujue ulichokifanya. Nitoe rai au nitoe mwongozo au nikusaidie mawazo kijana mwenzangu. Hebu buni biashara yoyote ya sasa hivi ya kufanya. Watu wanalalamikia serikali, serikali haitupi hela nini nini. Hapana. Serikali haiwezi kuletea hela mfukoni. Wewe mwenyewe ndio unatakiwa uanze na kile ulicho nacho. Unaanza na kile ulicho nacho kwa kutumia akili ulionayo. Akili ndio inaweza ikaleta kila kitu, na akili ndio matokeo. Kwa nini mtu alibuni akili? Kwa nini mwenye akili ana hela? Ni kwa sababu anatumia uwezo wa kufikiri mambo yajayo, anaweza kufikiri hata maisha yake ya baadaye. Kwa rai yangu kwa vijana, tuchangamkie fursa mbalimbali. Tuchangamkie kazi mbalimbali. Tusichague kazi vijana, tufanye kazi. Ukishafanya kazi, weka malengo yako. Ukishaweka malengo yako, ndipo unaweza ukaanza kuchagua kazi, kwa sababu utakuwa unashakuwa na hela. Cha kwanza ni wahase vijana kwanza kuchangamkia fursa za kiserikali na fursa mbalimbali zinapotokea. Sasa hivi tuna fursa inayoendelea. Sasa hivi serikali, tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ameruhusu mikopo ile 10% irudi tena kwa vijana, irudi tena kwa wamama, irudi tena kwa walemavu. Mimi leo nazungumzia kundi la vijana. Vijana tunaamini tunazo nguvu. Serikali imeweka utaratibu mzuri kabisa. Mnajiorganize vijana ambao mnaweza, mna nguvu, mna uwezo, vijana wasiopungua 5. Mkishajiorganize vijana wasiopungua 5, ndipo mnaingia katika mchakato wa kutengeneza project, au kama mna project mnaiombea fedha. Halmashauri inatoa hiyo hela ya 10%, lakini wewe vijana unapata 4%. Na vijana hawa wanaanzia vijana 5 kwenda mbele na kuendelea. Natokana na jinsi ambao unaweza kuhimili kukaa pamoja. Ile fedha inatolewa bila riba, ile fedha inatoka imenyoka kabisa. Ukiandika project unaipata kabisa ile hela. Nani anaweza kuipata hii hela? Ni kijana ambaye anachangamkia fursa. Ni kijana ambaye nini? Anachangamkia fursa. Kwa hiyo nitoe rai kwa vijana wenzangu ambao wananisikiliza au wananitazama kwamba ni wakati sasa kutengenezea future yako, ni wakati kutengeneza maisha yako. Leo maisha yako yanaanza na wewe. Na mimi nimekuwa nikikutana na vijana nawaambia hivi, maisha yanaanza na wewe. Na wewe ndio wa kutengeneza koo, sio mtu mwingine. Kwa nitoe rai kwa vijana wenzangu, mwanzoni mwa mwaka hapa, weka mkakati yako, weka mipango yako vizuri, weka malengo yako, nenda tembea kwenye malengo yako, hayajatimia, jipange tena upya, pambana. Mungu sio Athmani. Mungu atakudhibitisha kwenye kile unachokifanya. Mungu anasema anabariki kazi ya mikono yako. Sasa ufanye kazi. Na niseme huu mtindo umezuka kwa vijana wengi wa betting. Unaweza ukafurahishwa kwa muda mchache, lakini haudumu huo mchezo kwenye maisha yako. Kitu kikubwa ni kuumiza akili, nini ufanye, itakusaidia sana. Kwa toa kwa vijana wangu, waache mawazo potofu na waache imani za Kufikirika eti kwamba yule amepata fedha ameenda amejiunga na kitu fulani. Hapana, ukifanya kazi lazima matokeo yaonekane. Nitoe rai kwa vijana wenzangu ambao wanatusikiliza, wananisikiliza mimi, waweze kuchangamkia fursa mbalimbali na waanze kuamka kufanya kazi zao za mikono ili kesho yao tuione. Mimi naitwa Sam Sam, ndio mkurugenzi wa Youth Redemption Organization. Tunapatikana stendi ya Mizengo Pinda, chumba namba 37. Karibu sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.